Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amewasisitiza waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric kuzingatia na kufuata sheria, kanuni na miongozo inayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Jaji Mwambegele ametoa maelekezo hayo kwa nyakati tofauti alipotembelea na kukagua mafunzo ya siku mbili kwa waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric katika halmashauri za wilaya ya Korogwe, mji wa Korogwe pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga.
Utendaji mzuri wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi unawategemea ninyi. Kwa hiyo nawasihi mzingatie mafunzo mnayopewa ili nanyi mkatekeleze zoezi hili vizuri. Katika kutekeleza majukumu yenu, pia mkazingatie sheria na taratibu zote ambazo mtakuwa mmepewa na tume.
Naye afisa mwandikishaji wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe Goodluck Mwangomango ameihakikishia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaokwenda kuanza kufanyika Februari 13 hadi 19 kwa muda wa siku 7 utafanyika kwa mafanikio.
Jumla wako 662. Hawa wote unavyowaona mheshimiwa, walipitia michakato yote ambayo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa miongozo. Sisi kama wasaidizi tulifanyia kazi kwa kutangaza nafasi hizi, wakaomba, wakafanyia interview, wamefanyiwa ukaguzi na upekuzi, tukajiridhisha kwamba hawa wanatosha kufanya kazi nzito hii ya kitaifa. Na kwa jinsi ambavyo mafunzo yameanza tangia mwanzo, wako watendaji wa ngazi ya kata wanapita meza kwa meza kuangalia jinsi wanavyofuata maelekezo. Niseme tu kwamba maelekezo wanafuata, wanazingatia. Mimi mwenyewe nimezunguka kukagua wanapojaza zile fomu, kwa sina shaka kwamba wanaenda kufanya kazi vizuri kabisa.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo ya siku mbili yaliyoanza Februari 10 na kukamilika Februari 11, 2025 wanaeleza namna walivyojipanga kufanikisha uboreshaji huo.
Naitwa Shabani Ramadhani Mde, afisa mwandikishaji msaidizi wa kata ya Marungu. Napenda kutaarifu wananchi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewezesha viongozi wa ngazi ya jimbo na sisi wa maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata kupata mafunzo pamoja na waandikishaji na waendesha mashine BVR kwa ajili ya kuwezesha zoezi zima la kujiandikisha. Hivyo tuko tayari, tumetimia. Waandikishaji wetu wamepata mafunzo mazuri, wako makini, wako timamu, tayari kwa ajili ya zoezi la uandikishaji. Hivyo mnakaribishwa kwenye vituo ifikapo tarehe 13 kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kuandikishwa na kuweza kupata vitambulisho vya mpiga kura.
Kwa majina naitwa Mwanamwaya Kombo, ni afisa mwandikishaji msaidizi kata Ngamiani Kusini. Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa inatarajia kuanza mchakato wa kuboresha daftari la wapiga kura linaloanza tarehe 13 hadi tarehe 19. Hivyo shime wananchi wote wa kata Ngamiani Kusini, tunaomba mjitokeze kwa ajili ya kuja kujiandikisha, ambao wale wametimiza miaka 18 na ambao watatimiza miaka 18 wakati uchaguzi utakapokaribia, wote mnatakiwa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Na ambao wakati ule wa nyuma hawakupata nafasi ya kujiandikisha wanatakiwa kuja kufika kujiandikisha. Na wale ambao imetokea kwa bahati mbaya kuharibu vitambulisho vyao ama kupotea ama kuharibika au wamehama kutoka kwenye kata moja kuja katika kata nyingine, wanatakiwa kuja kujiandikisha. Na wale familia ambao wanatambua kwamba alikuwa na familia yake ambayo yumo katika daftari la kudumu ambaye aidha amefariki dunia, kwa hiyo unatakiwa ufike katika vituo husika na kutoa taarifa ili tuweze kumuondoa ambaye amefariki dunia au amepoteza sifa kuweza kuondolewa katika daftari la wapiga kura.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaotarajiwa kuanza Alhamisi hii ya Februari 13 hadi 19, 2025 kwa muda wa siku 7 katika mikoa ya Pwani na Tanga Kwa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, Kilindi, Muheza, Korogwe, mji wa Korogwe, mji wa Handeni na jiji la Tanga. Vituo vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji huu ukiwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Tanga, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.